Mandugu zetu tumefurahi sana. Tumeona venye mandugu zetu wa Tanzania venye wamefanya. Tumeona hao vijana wamejikaza because tumeona ule mama ambaye ule mama alipewa kazi, mama anapewa kazi ya kuongoza. In fact hata kazi alipewa ilikuwa yake, ilikuwa ya mtu mwenye amekufa saa hii. Na saa hii tunaangalia saa hii vijana huko wameamka na waliona venye Wakenya waliwatrain. Sasa hii si tunafurahia kazi yetu. Na wale vijana walisema, ule mama alisema si ni kiumbe dhaifu, na sasa hii yeye mwenyewe anakipata venye mambo inakuwa. Na sasa tunataka kuambia ndugu zetu wale wa Uganda pia waanze ku warm up, because sasa tunataka kutoa ile uongozi ya kidikteta, uongozi whereby mtu anasema kila kitu cha kufanya. East Africa tunataka kuhakikisha sasa hii East Africa mzima mambo imeenda venye inatakikana. So sasa tunasema pia wa Uganda pia waanze ku warm up, but TZ pia wanafanya kazi mzuri sana. Tunataka kuhakikisha huyo mama hata uongozi hata aona hata kidogo. Na tunataka kuambia ndugu zetu wa Tanzania, wakiona wamechoka, sisi pia tuko ready kuja kuwasaidia. But tunataka kuhakikisha East Africa mzima, Kenya, hata tukiongozwa na Kenya na Uganda na Tanzania, hatutakubali dikteta atuongoze. Na sasa mambo ya dictatorship iliisha. So sasa tunasema pia Uganda waanze ku warm up. TZ wamefanya kazi mzuri sana. Sasa hivi ndugu zetu wa TZ, ule mama alisema sisi ni kiumbe dhaifu. So mkiona ndugu zetu wa TZ mmelemewa, mtuambie sisi Kenya tutaingilia tu hapa Namanga, tutaingilia kwa hizi maboda zetu zote. So pia tunaambia pale mandugu zetu wale wa Uganda pia waanze ku warm up. Ule mzee hata nguvu hana, wamechukua mpaka ma MP, mtu mwingine ni MP hata hawezi fanya chochote. So tunaambia ndugu zetu pia wale wa Uganda pia tuko ready kwa komboa. Kenya si tuko ready. Na ile machinery yote mnahitaji, si tuko sawa. So tunataka kusema asante Tanzania, zidi kusukumana na penye mtashindwa, sisi vijana wa Kenya tuko. Asanteni.